Mtazamaji wa Esta TV, na leo tunakuletea historia ya msanii Ringo. Ringo ni msanii wa Tanzania, anafanya sanaa ya uigizaji. Ameanza kitambo sana tokea enzi hizo, na movie ya kwanza kwa mimi binafsi ya kuweza kumtambua ni movie ya Garage ambayo alicheza Ringo, Chili na Mzee Majuto. Kipindi hicho nikiwa sijajua ni lini nitakuwa nami nitaweza kutangaza.
Assalamu alaikum, naitwa Ringo Macintosh, siku hizi wanapenda kuniita dume la ng'ombe.
Ringo ameweza kufanya mahojiano na Esta TV na kutuelezea historia yake kwa ujumla.
Kwa majina naitwa Jacobo William Mkweche, lakini kwa jina lile maarufu ambalo jina ambalo linaniingizia riziki naitwa Ringo Macintosh. Ila sometime huwaga natumia majina tofauti, lakini haswa haswa natumia Ringo, lakini pia sometime natumia Mkweche kama Mkweche. Mimi nimezaliwa Dar es Salaam na nimekulia hapa hapa Dar es Salaam. Nimezaliwa katika hospitali ya Muhimbili. Mimi ni mwenyeji wa Songea, kuna sehemu kunaitwa Liuli Nyasa. Mimi ni mwenyeji wa huko. Mimi ni mtu wa Songea.
Ringo, vipi kuhusu elimu yako?
Ndugu yangu anasema siku zote ukizaliwa Dar es Salaam wewe ni form 4. Mimi ndugu yangu sikupata elimu kubwa, mimi nimeishia la saba tu, hiyo ndo elimu yangu. Kwa hiyo sikubahatika kusoma sana. Wanasema siku zote Mungu hawezi kukunyima vyote. Umeelewa? Unaweza ukapewa kilema lakini Mungu hawezi kukosesha mwendo. Kwa hiyo mimi nimeishia darasa la saba babangu, sina level yoyote ya kujiendeleza huko. Nashukuru Mungu amenipa kipaji, nitaendelea nacho hichi hichi. Kama elimu ya kujiendeleza basi nitasoma English course ili niongee Kiingereza na mimi niweze kusalimiana na wazungu, how are you? I'm fine. Hiyo shughuli imeisha. Kikubwa tu ni kupata lugha ya Kiingereza kuweza kuunganisha sanaa yangu kimataifa. Hapo lakini huko kwenye akili za shule sikupewa.
Ringo, pia tungependa kufahamu wewe ni mtoto wangapi kwenye familia yenu ya baba na mama kwa ujumla?
Katika familia yetu mimi ni mtoto wa mwisho. Sisi tumezaliwa saba. Mimi ni mtoto wa mwisho kabisa, na ndio maana ukiangalia sana kwenye movie zangu unaona napenda sana kulialia. So unajua tena watoto wa mwisho tunapenda sana kudeka. Kwa hiyo mimi kwenye familia ni mtoto wa mwisho, tulizaliwa saba, lakini kwa bahati mbaya mmoja wa kwanza alitangulia mbele za haki, Mungu amlaze pema, dada yetu wa kwanza alitangulia mbele za haki. Kwa hiyo sasa hivi tumebaki watu sita. Kwa hiyo mimi ni mtoto wa mwisho, na ndio maana unaona napenda sana kulialia, kudekadeka. Kwa hiyo mimi katika familia ni mtoto wa mwisho mwenyewe.
Jina la Ringo ulipataje pataje?
Kama nilivyosema hapo awali, mimi natumia jina la Ringo katika sanaa yangu. Ili jina la Ringo lina historia ndefu kidogo. Wakati nimeanza katika harakati hizi za sanaa, sikutumia hili jina la Ringo, sikuanza nalo hili, nilikuwa natumia jina tofauti kidogo. Na wakati nimeingia kwenye kundi moja linaitwa Sakata, kipindi cha nyuma lilikuwa pale Kigogo, nilikutana na blaza moja jina lake anaitwa Smod. Kwa hiyo alivyoniangalia akaniambia, mdogo wangu, nataka nikupe jina na wewe katika sanaa utumie jina la Ringo. Kwa hiyo mimi nikalipokea kwa mikono miwili, lakini pia alinitabiria makubwa, akaniambia, mdogo wangu, yani hili jina litakupeleka mbali na kutabiria makubwa na utafanya vizuri sana katika tasnia hii ya sanaa. Kwa hiyo nilipokea kwa mikono miwili, sikudharau, na kweli mpaka leo naona matunda ya Brother Smodi. Ili jina kwa kweli limenipeleka mbali na limeng'ara na limepokewa na mashabiki zangu. Kwa hiyo namshukuru sana. Kwa hiyo jina lilianzia huko katika kundi la Sakata nilipokutana na Brother Smodi.
Ulianzaje katika sanaa yako?
Sanaa yangu pia ina historia ndefu kidogo, lakini nitaielezea kwa kifupi. Mimi kwanza, kabla ya kuwa mwigizaji, mimi nilikuwa na fani kama tatu hivi. Fani ya kwanza nilikuwa mimi nacheza sana mpira. Yaani nilikuwa nacheza sana mpira. Yaani nilikuwa nacheza mpira kwanza, ilifikia hatua nilikuwa nawashangaza watu, nilikuwa naweza nikachonga kona afu nikaenda kufunga mwenyewe. Kwa hiyo mimi kwanza nilianzia kwenye mpira, lakini after hapo pia nilikuwa mwanariadha, nilikuwa nakimbia sana. Ndio maana unaona sometime kwenye movie zangu huwa napenda kukimbia. Alafu kingine nilikuwa naiga sauti za viongozi, sauti za wasanii. Kwa hiyo nakumbuka kipindi cha nyuma, kipindi hicho nilikuwa naitwa akina Mzee Majuto, akina Bambo. Kwa hiyo nilikuwa nikishaona michezo yao nachukua sauti zao zile na naiga. Kwa hiyo napita katika majumba pale nagonga hodi, au sometime nikiwakuta watu nje nawachekesha. Kipindi hicho naishi pale Magomeni Kota. Kwa hiyo kuna dada mmoja alikuwa anaitwa Yakosa, alikuwa anaona kipaji changu vile ninavyoiga sauti, naigiza na nini. Kwa hiyo aliniambia, wewe mbona unafaa kabisa kuingia katika filamu? Akaniambia kuna kikundi kipo Kigogo. Kipindi hicho nakumbuka Kidedea ilivunjika. Kuna msanii alikuwa anaitwa Masu, alianzisha baada ya kutoka Kidedea akaanzisha kundi lake pale Kigogo. Kwa hiyo yule dada Yakosa kwa kuona kipaji changu ndo akaniunganisha na Masu. Kwa hiyo ndo kwa mara ya kwanza nikaenda kujiunga katika kikundi cha Sakata kilikuwa kinaitwa kipindi hicho. Ndo kama nilivyoelezea hapo awali, ndo nikakutana na huyo Brother Smodi mpaka akanipa hilo jina la Ringo. Kwa hiyo mimi sanaa yangu ilianzia hapo Kigogo kwenye kundi la Sakata. Mpaka kufika hapo baada ya ile kundi kuvunjika nikaenda kujiunga na kundi la Tamba, kipindi hicho alikuwepo Musa Banzi. Ndo mpaka leo unavyoona katika sanaa yangu, lakini kuanzia nilianza huko kwa kifupi.
Je, mpaka sasa umeweza kushirikishwa katika movie ngapi?
Movie mimi nilizoshirikishwa kusema ukweli siwezi kuzihesabu na siwezi kuzikumbuka zote, lakini movie ambazo nimefanya mimi mwenyewe ndo naweza nikazikumbuka ambazo nimeziandaa mimi mwenyewe zinaweza zikafika kama kwenye 30 hivi au 28, ambazo hizi ni movie zangu mwenyewe kama 28 au 30 hivi, lakini movie nilizoshirikishwa kwa kweli siwezi kukumbuka. Unajua sometime unaitwa huku unaenda huku, labda huku umecheza sini kadhaa, siwezi kuzikumbuka zote kusema ukweli, lakini movie ambazo nimeziandaa mwenyewe ndizo nakuwa na hesabu nazo, kama 28 au 30 hivi ambazo nimeandaa mimi kama mimi.
Je, una fani gani nyingine tofauti na kuigiza?
Fani nilokuwa nayo mimi nyingine, kama nilivyokuambia, kwa mimi nina kipaji sana cha kucheza mpira. Mimi nacheza sana mpira na mimi kipaji changu hichi cha mpira naweza nikasema sidhani kama kuna mchezaji mwingine ana uwezo kama wangu mimi. Sema ndio hivyo tu, nimeingia kwenye sanaa ya uigizaji. Kama nilivyokuambia, kipaji kingine nilichokuwa nacho kwenye mpira, kuwa na uwezo wa kupiga kona alafu nikaenda kufunga mwenyewe. Yaani uwezo huo mimi ninao, lakini kama nilivyokuambia pia na kipaji kingine cha riadha. Sasa hivi nimenenepa na unene wangu, lakini nikikimbia ndo mtu wa kwanza mwanariadha ambapo kama ningeamua kukimbia riadha mpaka leo pia Tanzania ingejizolea medali, kwa sababu mimi na uwezo wa kukimbia, baadaye nakimbia na visigino, vidole vinasimama juu. Uwezo huo mimi ninao. Sema tu kwa sababu ya maigizo tu, lakini kama nitarudi kwenye riadha mimi naamini Tanzania itegemee medali ya kimataifa.
Una tuzo ngapi au ulishapata tuzo ngapi?
Kuhusu tuzo mimi bado sijawahi kuchukua tuzo, lakini pia mimi ninavyoona pia tuzo zetu bado hapa za Tanzania katika upande wa maigizo mimi naona bado tuzo kama hazina mwamko mkubwa. Kwa hiyo na imani serikali yetu inafanya bidii kubwa sana ili tuzo zetu ziwe bora zaidi, na nadhani inshallah Mwenyezi Mungu anapojalia heri, naamini hizi tuzo zitakuwa kubwa sana katika nchi yetu ya Tanzania, na sio Tanzania tu peke yake, bali dunia nzima zitakuwa bora zaidi. Na imani serikali ipo na serikali yetu ni sikivu sana. Mimi naamini mambo yatakuja kuwa sawa, na naamini kuwa huko mbele ya safari mimi nitakuja kuchukua tuzo na mashabiki zangu watafurahi. Mimi na imani hivyo, lakini kuhusu tuzo bado sijawahi kuchukua, lakini ninaomba sana serikali yangu iziboreshe hizi tuzo ili ziwe vizuri, lakini pia na wasimamizi wetu wanaosimamia hizi tuzo waweze kujifunza kwa wenzetu huko wanafanyaje nchi za watu, waweze kuziboresha zaidi ili ziweze kupendwa na Watanzania wote ili mambo yaje kuwa sawa zaidi.
Vipi kuhusu familia? Una wake wangapi? Una watoto wangapi?
Kuhusu familia kwa sasa hivi ni lazima, kutokana mimi sasa hivi umri unaenda, kwa hiyo kwenye swala la familia ni lazima. Mimi nimejaliwa watoto wawili, wote wa kike. Mmoja anaitwa Ernest ndo wa kwanza, lakini pia huyu wa pili wa mwisho anaitwa Nilam. Nawapenda sana watoto wangu. Na kuhusu kuoa hivi suni, mtarajie ndoa kubwa tu kutoka kwangu. Ninaye mchumba wangu naishi naye mpaka sasa hivi tunavyozungumza hapa nipo naye. Kwa hiyo wakati wowote tutafunga ndoa Mungu atakapojalia heri. Nampenda sana, anaitwa Bibie Zakia. Anamjua Mungu, anampenda Mungu, mashallah. Na mimi siku zote niliomba Mwenyezi Mungu anipatie mke mwema kama huyu, na ndio maana wanasema kwenye dini mke mwema anatoka kwa Mungu. Kwa hiyo na mimi nilivuta subira, ndo huyu mke mwema ametoka kwa Mungu, mashallah. Siku yoyote tutafunga ndoa.
Ningependa kufahamu yapi malengo yako katika sanaa?
Sanaa yangu na mipango nayo mikubwa sana, na ndio maana kuna kipindi hapa cha katikati nilitulia sana, sikufanya movie yoyote, bali nilikuwa najiandaa ili mashabiki zangu au Watanzania kwa ujumla waweze kupata kitu bora kabisa kutoka kwangu. Ndio maana nilikaa kimya, na wahenga wanakuambia siku zote ukimwona kobe ameinama basi jua anatunga sheria. Kwa hiyo sasa hivi nimejipanga na tayari nimefungua pia na YouTube ili mashabiki zangu waweze kupata kazi zangu hapo. Kwa hiyo kwenye YouTube ukiingia pale unaandika Ringo Ringo, unaweza ukaona kazi zangu pale. Tayari kuna kazi inaitwa Maiti ya Mteja iko pale, lakini pia kuna kazi inaitwa Kishoka. Zote ni full movie ambazo ziko pale, unaweza kwenda kuzitazama katika channel yangu ya YouTube inaitwa Ringo Ringo. Kwa hiyo ukitazama tu utajua Ringo nakuja na ujio gani. Lakini pia mashabiki walikuwa wanatoa sana maoni yao katika akaunti yangu ya Instagram, kwa nini Ringo hauonekani katika media yoyote. Lakini sasa hivi pia kuwapa habari njema kabisa, nitaonekana katika DSTV katika channel 160, katika channel 160 katika kipindi cha Kitimtimu. Kwa hiyo nitaanza kuruka pale. Kwa hiyo nimewapa habari njema ili muweze kukaa tayari wakati wowote mtaanza kuniona naruka pale Kitimtimu. Kwa hiyo mambo yatakuwa mazuri kabisa. Ndio maana nilikaa kimya, nilikuwa najipanga. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu atakapojalia heri wataanza kuniona pale Kitimtimu. Lakini pia kama nilivyowaambia, nina channel yangu ya YouTube nimeifungua, inaitwa Ringo Ringo. Waende pale wakaone filamu yangu mpya kabisa inaitwa Maiti ya Mteja, lakini pia filamu nyingine inaitwa Kishoka. Zote mbili ziko pale full movie. Lakini pia Instagram natumia Ringomkweche. Kwa hiyo mtu anaweza kaingia katika Insta yangu ya katika akaunti yangu ya Instagram Ringomkweche. Kwa hiyo pale juu nimewekea link ambayo inaweza kuwapeleka moja kwa moja waweze kuingia katika channel yangu ya YouTube. Nawapenda sana mashabiki zangu, nawapenda sana, nawapenda na hapo studio. Mungu awabariki, awape maisha marefu inshallah.
Na huyo ndo alikuwa Ringo ambaye ameweza kutuelezea mambo mengi kuhusu maisha yake, historia yake kwa ujumla. Ulikuwa nami mwanzo mpaka tamati. Pia usisahau kuwashirikisha ndugu jamaa na marafiki kuendelea kuungana nasi wakati wote hapa hapa ambapo wanaweza kujipatia historia mbalimbali kupitia chaneli hii ya Esta TV.
Sio jambo rahisi kama unavyofikiria wewe, umeelewa? Tusidanganyane. Unachukulia vitu vingine simple wewe.
Kwani wewe shida yako ni nini bwana?
Tusidanganyane, Burundi kwenda kumpiga Marekani, tusidanganyane, sio simple kama unavyofikiria wewe.
Kweli Ringo anashinda kuelewa kitu kimoja.
Vipi bro?
Ah, niambie mdogo wangu Jaji.
Kama kawaida.
Huyu mtoto mdogo anataka kubishana na mimi, kuna vitu vingine sio vya kubishana kwa sababu vitu vingine vinaonekana.
Sasa tatizo nini? Maana naona mnagombana hapa, si mnagombana.
Wewe si unanijua mimi?
Nakujua vizuri.
Mimi ni mkongwe hapa mtaani. Umeelewa sijui?
Ndio.
Unaelewa kabisa mimi mtu mzima na mimi na watoto watatu. Mimi na mtoto wangu Chris wa kiume na mtoto wangu mwingine anaitwa Ernest, mwingine anaitwa Nilam. Sasa huyu bwana mdogo anataka kubishana na mimi, vitu vingine sio vya kubishana. Vitu viko wazi. Tunabishana nini? Si utoto huo?
Sasa tatizo nini mnachobishania?
Eh?
Mnabishania nini?
Huyu asijidanganye, mwili huu atavunja biskuti huyu.
Biskuti hiyo.
Biskuti kwa mwili wake unavyoona anavunja biskuti huyu.
Eti brother sikiliza, eti mimi siwezi kuvunja biskuti eti. Eti ndio tunachobishania hapa.
Ah, wewe ongea jaja, mwili huu anavunja biskuti.
Umesema una watoto wangapi bro?
Watatu na Nilam na Chris pamoja na nani? Na Ernest. Juzi nimedondosha miwani yangu hii akashindwa kubeba, asema mizito. Fala ni wewe utabeba wewe. Vunja biskuti.
Hivyo jamaa mzima kweli ndugu yangu.
Wewe kama miwani.
Mimi nashindwa kuvunja ile kumbe. Nashindwa kuvunja.